Mambo vipi Tanzania, kama kawa kama kawizi, hii hapa ni BONGO SHAZ Sports. Karibu tena na asante kwa kuwa unaendelea kuwa karibu na sisi na kutupa nguvu ya kutosha, na sisi tunaahidi kwamba hatutokuacha hivi hivi, tutakuwa tunakupa kile ambacho kitakuwa kimeandaliwa kimichezo na burudani. E bana, wakati dirisha la usajili wa wachezaji linafunguliwa rasmi leo, uongozi wa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Yanga umesisitiza nyota wake Aziz Ki pamoja na chaguo la kwanza kipa Djigui Diarra wataendelea kubaki katika kikosi chao, lakini nyota wengine ambao wametangazwa ama wanatarajiwa kuendelea kubakizwa katika kikosi cha Yanga ni pamoja na Pacome Zouzoua. Nyota hao watatu wamemaliza mkataba wao kuwatumikia Yanga na mabosi wanaendelea kukamilisha mazungumzo ili watie saini katika mkataba mpya, huku yani hapa ndo pa kuangalia zaidi, huku kukiwa na tetesi wanawindwa sana na vigogo mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania. Akizungumza nasi siku ya jana, afisa habari wa Yanga Ali Kamwe alisema klabu hiyo itatumia kila rasilimali yake kuhakikisha kwamba hawa nyota ambao waliweza kuitetea Yanga na kuipatia mafanikio wanabaki nao tena. Endelea kuwa karibu na sisi. Hii ni BONGO SHAZ TV. Asante.